Taarifa kutoka katika ikulu ya taifa la Urusi imebainisha kuwa Urusi haina wasiwasi juu ya ziara ya rais wa Urusi Vladimir Putin nchini Mongolia. Nchi hiyo ni mwanachama wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ambayo mwaka jana ilitoa kibali cha kukamatwa kwa Rais Vladimir Putin. Ziara ya Rais Vladimir Putin imepangwa kufanyika Jumanne ijayo. Itakuwa ni ziara ya kwanza ya Rais Vladimir Putin katika nchi mwanachama wa ICC tangu waranti ya kukamatwa ilipotolewa mwezi Machi mwaka jana kuhusiana na tuhuma za uhalifu wa kivita nchini Ukraine. Chini ya mkataba wa kuanzishwa kwa mahakama hiyo, mkataba wa Roma, wanachama wa ICC watalazimika kuwazuia washukiwa ambao mahakama imetoa waranti ya kukamatwa iwapo watakanyaga ardhi yao. Hata hivyo, mahakama hiyo haina utaratibu wowote wa utekelezaji. Katika kesi maarufu ya aliyekuwa rais wa Sudan Omar al-Bashir, hakukamatwa mwaka 2015 alipozuru Afrika Kusini ambayo ni mwanachama wa mahakama hiyo, na kuzusha shutuma kali kutoka kwa wanaharakati wa haki za binadamu na chama kikuu cha upinzani nchini humo. Msemaji wa Rais Vladimir Putin, Dmitry Peskov, ambaye hapo awali alisisitiza kuwa Urusi haitambui mamlaka ya ICC, aliwaambia waandishi wa habari wakati wa mkutano wake wa kila siku Ijumaa kwamba Kremlin haina wasiwasi juu ya safari hiyo. Tuna mazungumzo mazuri na marafiki zetu kutoka Mongolia, alisema katika taarifa yake. Msemaji wa ICC Fadi El Abdallah alisisitiza katika taarifa yake siku ya Ijumaa kwamba Mongolia ni nchi mwanachama wa mkataba wa Roma wa ICC na hivyo ina wajibu wa kushirikiana na mahakama. ICC inategemea nchi wanachama wake na washirika wengine kutekeleza maamuzi yake, ikiwa ni pamoja na kuhusiana na waranti wa kukamatwa, afisa huyo alisema na kuongeza, ikiwa hakuna ushirikiano, majaji wa ICC wanaweza kufanya uchunguzi wa athari hiyo na kuwajulisha bunge la nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa. Ni kwa ajili ya mkutano kuchukua hatua yoyote ambayo inaona inafaa. Taarifa hiyo haikueleza wazi ni hatua gani ambazo zinaweza kuchukuliwa. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Kremlin siku ya Alhamisi, Rais Vladimir Putin atasafiri kwenda Mongolia kwa mwaliko wa rais wa taifa la Mongolia kushiriki katika sherehe za maadhimisho ya miaka 85 ya ushindi wa pamoja wa majeshi ya Soviet na Mongolia juu ya majeshi ya Kijapani kwenye mto Khalkhin Gol. Rais Putin pia atafanya mazungumzo na rais wa Mongolia na maafisa wengine wa juu wa Mongolia, taarifa hiyo ilibainisha. Mahakama ya ICC imemshutumu Putin kwa kuhusika binafsi na utekaji nyara wa watoto kutoka Ukraine. Hii ni mara ya kwanza kwa mahakama ya kimataifa kutoa waranti dhidi ya kiongozi mmoja wa wanachama watano wa kundi la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. ICC imesema katika taarifa yake kwamba Putin anadaiwa kuhusika na uhalifu wa kivita kwa kuwarudisha nyumbani watoto kinyume cha sheria. Mahakama pia ilimfungulia mashtaka mjumbe wa haki za watoto wa Putin, Maria Lvova-Belova, kwa mashtaka hayo hayo na baadaye kutoa waranti ya kukamatwa kwa waziri wa zamani wa ulinzi Sergei Shoigu na mkuu wa majeshi Jenerali Valery Gerasimov kwa mashtaka ya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu wa vitendo vya kinyama. Urusi si mwanachama wa mahakama hiyo, haitambui mamlaka yake na inakataa kuwakabidhi washukiwa. Maafisa wamepuuzilia mbali hati hizo kuwa zisizo na maana na batili.